Even beat the principal, akamtupia mamawe kwa kichwa.
Eh?
They went to the principal's office, took him out, then they switched off all the CCTVs in the school.
Akina Morgan wamestrike.
Diana, hii hawa maceleb. Saa zingine vitu wanafanyanga ni vitu hata hawaelewi. Vitu zitakuingiza kwa mashida. Sasa saa hii unaingiza hadi familia yako kwa shida. Huyo mtoto wako huyo Morgan ako kwa shida. Na unajua nilijiuliza tu hivyo. How come hawa watoi juu wako home wote wamekuja wamepata classmate wao ndio ako kwa mtandao. Eh? Anasema vile walifanya hizo vitu. Nikajiuliza, huyu mtoto akirudi shule, Atakuwa na mafriends kweli? Si watasema anaenda kuwaseti huko nje? Eh? Anaenda kuwaseti huko nje ndio wakuwe famous. Mi nilijiuliza hiyo kitu. Na hiyo kitu Diana hakufanya vizuri. So watu wakifanya mambo zao, please, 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 kindly, acheni kuingiza watoto wenyu, acheni kuanika watoto. Diana alikuwa wa kwanza kukimbia. Okay, tulijua story mi kama mi nilijua hiyo shule ime strike juu ya Diana. But still, hata kama afadhali hata angesema tu we, without hata kuleta huu mtoi kwanza kumuinterview mbele ya watu. Imagine, unaanika mtoto wako hivyo, alafu unajua huu mtoto utamrudisha tu tena kwa hiyo shule. Hata ile shule zingine ataenda, si watu watasemanga, huyu msee. Yes, atakuwa na mabeshte, lakini itafikanga mahali watu watasemanga, huyu msee, mjue huyu msee ni mtu, ni mtiaji. Unaona, ataenda kusema kila kitu, ataenda kuroroa kila kitu. Vitu zingine watu wanafanyanga kwa fame. Hey, hapana. Ai, hata Beyonce, hata vile nasemanga, hata kitambo muone watoto wake inakuanga ni ngumu sana. Ama celeb wengine wakubwa wakubwa pia, kitambo uone mtoto wa mtu ni ngumu. Utatoaje mtoto wako ati akuwe ni yeye ati anaenda kusema vitu zilikuwa zina happen? Yaani hurumia hata mtoto wako. Ungekuja tu kwa kamera, uset tu vizuri, nyinyi na Bahati na watu wenyu wa makamera. Mkae tu vizuri, mseme kama mnataka watu wajue shule zimegoma, mseme tu shule zimegoma without kuleta Morgan kwa hizo picha. Vitu zingine watu wanajileteanga tu. Watu wanajileteanga tu. Oh, si ndio upate tu views YouTube, upate tu followers TikTok. Hii ni maisha ya mtoto. Unamharibia. Tumia vitu zingine lakini si mtoto. Hiyo ni kitu sensitive sana kuleta mtandaoni. Akina Morgan wamegoma. Wamegoma, unamuanika, ushamuanika. Atarudi shule. Aanze kuambiwa na wale wengine, manze, wewe sijui nini nini nini. We. Hata kama si utampeleka kwa shule ingine, bado tu si wanajua Morgan, si watu walijua hizi story zote. Unajua watoto wanajuanga kila kitu ina happen. Juu sasa yake iko kwa mtandao. Vile tu waliambiwa, hizi mashule zinajuanga kitu inaendelea. Vile walijua, walikuja wakaambiwa na teachers ati utumishi ilikuwa imechomwa. Hivyo hivyo ndio hata kule ataenda wataambiwa, watajua tu, washaambiwa. Morgan ametangaza hii story na ni Morgan anaeneza hii story ati vile kulikuwa hata walikuwa wanataka kuchoma, sijui nini, ai. Unaingiza mtoto wako kwa vitu zingine hata hajui. Huyu mtoto wa Diana ni urifu kwa hiyo shule. Sidhani sasa kama itakuwa, ai hapana, umeharibia huyu mtoto we Diana. Uaniki kila kitu kwa mtandao, come on. Ufanyi vitu zingine. Angalia, we zile unatafuta views nazo, unatafuta followers nazo, ni zako mwenyewe, zile zikiwa hata sensitive zikuwe ni hizo ni zako. But don't letea mtoto kwa, especially kwa issue kama hizi. Come on. Diana, you go kila so. Hey, Diana, ni wathiĩ mũno. Hii nayo ni, hii nayo hapa umeanguka mtihani kamlembo. Hapa Diana umeanguka kamtihani. Ay, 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 ay. Cha.